Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Mama Simba. Ameweza kuposti hapa video za watoto wake, mtoto wake wa kiume Diamond Platnumz pamoja na binti yake. Nadhani video ambayo ilikuwa inamuonyesha binti yake ambayo ni Esma akiwa anaimbaimba wimbo mpya wa Mbosso akiwa amemshirikisha Zuchu tuweza kuwaletea asubuhi. Lakini kuna video nyingine pia ambayo ni ya Diamond pia akiwa akisikiza wimbo huo huo tena wa Mbosso akiwa amemshirikisha Zuchu. Mama yake au Mama Dangote ameamua kuziposti ile video zote na kuja akaandika maneno hapa kwenda kwa watoto wake, kwa sababu ni watoto wake pendwa ambao anawapenda, na watoto wawili, kwanza Esma na wa pili huyu hapa kiume ambaye ndo tunaweza kusema kwamba amewafungulia dunia. Wa kiume ameonyesha juhudi, amepambana kutengeneza msingi ulio bora ili aweze kuwatengenezea na wengine pia, maanake watanufaika kina Taraji, kina Taia, kina Tifa, kina nani na wote ambao wapo kwenye cycle ile ya Mondi wananufaika. Kapambana mshikaji, kafikia mpaka hatua ya kuweza kutengeneza best au msingi ambao ni wa maana. Kwa sasa Mama Dangote kaja kuposti video ya Diamond pamoja na ya mtoto wake wa kike Esma na kuja kuandika ujumbe. Kwanza angalie video hizo alafu je tuone alisema nini Mama Dangote.
It's your smile for me, God, in the morning, mpenzi wangu. You smile for me when you wake up in the morning, mpenzi wangu. Me slowly, nacheka cheka mwenzio, mpenzi wangu, na kwenye giza giza.
Kama hivyo kuangalia video, Mama Dangote anasema kwamba hapo ni mtu na mdogo wake, hapo ni mtu na mdogo wake Esma Platnumz na Diamond Platnumz wakienjoy na wakifurahia nyimbo ya Mbosso na Zuchu. Hapo ni mtu na mdogo wake Esma na Diamond Platnumz wakienjoy nyimbo ya Mbosso na Zuchu. Akasema kwamba hashtag for your love ndio jina la wimbo. Naona hapo maoni ya watu akawa ni mengi. Hapo kwanza namuona Mbosso Khan. Mbosso Khan akiwa mtu wa kwanza kuja kutoa maoni yake hapa kwenda kwa Mama Dangote. Mama Dangote wanampenda sana Mbosso. Ni watu fulani ambao wanapatana sana, utaona wanataniana vitu kama vile, wanapatana sana. Mbosso akaja kumwambia kwamba yani mama, hivi vitoto vyako vinajiona vijitu vya India hivi, kama Esma anajiona ndo Kajol kabisa yani, hapana. Huyo anasema Esma akaja kumwambia kwamba Mbosso, tunajiona kama wakina Kani hivi, afu akacheka. Yaani tunajiona kama akina Kani hivi. Yaani kuna Shah Rukh Khan, Amir Khan ndo wanajiona hivyo. Kwa hiyo Esma anakuambia yani wakiwa wanasikiliza ngoma wanajiona kama vile Wahindi fulani hivi. Huyo anasema kwamba okay, location ipo eti location ipo kitandani. Jamani, watu wanaandika vitu vya kipuuzi kabisa. Sasa kwamba Mama Dangote, unajivunia watoto wako mwenyewe. Hongera sana ise, Mungu amekubariki uzao unaoeleweka. So kwa nini huyu jamaa asifanye surgery ya mdomo? Jamani, Diamond kwa nini asifanye surgery ya mdomo? Huyu anasema kwamba wanaume tunazidi kupungua jamani. Cheki anachokifanya Diamond, analamba midomo utafikiri mwanamke. Sio vizuri jamani. Huyu mwanaume jamani, mnamtukana tajiri. Bosi huyo jamani atawafunga. Mnamtukana tajiri kwamba analamba midomo kama mwanamke. Hii ni kawaida yake toka zamani amekuwa hivyo yani, ni kwa ishazoeleka. Kwa hiyo ni mtu wa swaga za hivyo, na yeye bila kulamba mdomo anaona mambo yake hayajakaa sawa. Anasema kwamba Mama Dangote, tunakuomba umwambie mwanao Simba aachie sasa albamu yake. Maana tumesubiri kwa hamu sana, Afrika inasubiri kwa hamu sana. Zinazotoka zote mimi sijaona albamu kali. Kwa hiyo tunamuomba umwambie mwanao aachie albamu. Wasiko Mama Dangote, natamani hapo kwa Esma angekuwa Diamond but kaikatisha, angeweka mwendelezo. Mama Dangote, natamani hapo kwa Esma, manake kile kipande ambacho anaimba Esma angekuwa ni Diamond Platnumz but kaikatisha, angeweka mwendelezo bana. Nasema kwamba hapo analamba lips kama Tom Kaka NJ, au umemuonaje nyie? Sababu na pia na NJ kuna kipindi cha nyuma kipindi amekuja Bongo Alikuwa anaonekana na lambalamba midomo, kina Uncle Shamte na Mama Dangote akasema kwamba he, kama baba yake anakulamba midomo kama baba, kwa sababu anasemaga NJ ndo Tom Kaka mwenyewe au kichwa kikubwa kama Diamond, kwa sababu wanafanana sana katika watoto wake wote wa kiume NJ ndo anafanana sana na anafanana babake sana. Huyu anasema kwamba I love you Yanga, tuacheni na Yanga yetu, piga kelele kwa Yanga yake. Okay, mambo ya mpira. Anasema kwamba anasemaje huyu? Haha, da, wewe mama mwanao kajipofua, eh? Da, wewe mama mwanao kajipofua hivyo. Anasema kama jamani, huu mchezo mbona kama sio mzuri, muone mtoto wako wa kiume kafumba macho yote karibu. Nice. Huyu anasema kwamba wanaume tunazidi kuisha aise. Mondi anakifanya nini hicho jamani? Mbona jamani, kwani kakosea nini hapo? Mbona kawaida sana jamani. Anasema mama, mpe salamu kaka Diamond, mwambie mjukuu wake Mac Voice anasumbua sana huku mtaani, yaani Mbagala hapakaliki, tunaomba apige show hata moja ili tuweze kumfungua rasmi kutoka kwenye underground. Kwamba mwambie mwanao Diamond Platnumz Mac Voice anafanya vizuri huku, yaani Mbagala hapakaliki sasa hivi, tunataka afanye show hata moja aweze ajiondoe kwenye kundi la underground, awe msanii mkubwa, kwa sababu atakuwa ameshafanya show. Unasema kwamba Sunday ni kwa ajili ya massage, okay? Matangazo ya biashara. Huyu anasema kwamba Mama Dangote, hongera sana ise, una watoto wanaojielewa na wapambanaji. Hongera sana kwa kuwa na Diamond Platnumz, unatufanya tu enjoy mziki, ametufanya tu enjoy mziki sana na anatufanya tufurahie uwepo wako. Unasema kwamba mama anampenda mwanao sana. Unasema kwamba watoto wa Sanula katika ubora wao na wapenda sana kikweli. Diamond Platnumz, kama bado upo single, ni cheki basi. Huyu ni dada, huyu anaitwa Anita Arin. Anita Arin anakuambia Diamond kama bado upo single mcheki. Huyu anasema kwamba na lipsi tunakula, huyu ndo Simba bana. Kwamba na lipsi tunakula, huyu ndo Simba. Mtasema sana lakini hatakuja kushuka hata siku moja, atabaki pale pale. Wanasema kwamba jamaa kafanana na Tifa hapo ni hatari. Yaani Simba kafanana na Tifa sio poa. Anasema mbona Queen Darleen mmemtoa jamani? Mbona yeye hatumuoni Mama Dangote? Yeye naye pia kaimba wimbo huu, kwa nini yeye hujamposti? Yeye kaona tumbo lake ndo kwanza aanze nalo, kwa sababu unakuta ni wengi walioimba, lakini kaanza na tumbo lake, Simba pamoja na binti yake. Anasema kwamba lo, mdomo nice. Mdomo wa Diamond mkubwa, afanye surgery Mondi, usije ukafanya surgery Mondi, usisubutu kabisa. Mwanaume kujiamini, mdomo msafi, uko vizuri. Baada ya swala alfajiri unakuwa jamani. Unasema kwamba Simba kama Simba huyo wa kike jamani, da aisema Mama Dangote na mtoto mzuri wa kike. Unasema kwamba ni yeye, unasema kwamba du, nimependa sana kiukweli wanaume, tunazidi kukwisha kabisa. Diamond anachokifanya sio kizuri, kwamba wanaume wanazidi kupungua. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, weka komenti yako kwa nao, lakini kama ndo mara ya kwanza tumia channel hii, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo ja akibless.